Bismillahi rahmani rahim. Kuna vitu viwili duniani ukivielewa binadamu utaishi salama: kuwa na mali na kuwa na pesa. Kuwa na mali ni pesa ambazo ulizozikusanya sasa unazichukua unakwenda kuzirangua vitu, magari, majumba, manini. Hizi zinaua, na kila siku wenye haya mamali utawakuta wamechoka akili na miili, na labda hawalali na hata kumkimbia Mola wao, na pengine butoo moja iko juu na viatu labda vimebadilika, kuwaza roli langu remorke iko vipi, hawa wapangaji hawanilipi, hizi gari zangu mbona wananisumbua. Mali inaliwa na wengi, mali inachosha, mali inazeekesha. Ikiwa utakuwa umesha kusanya pesa zako ukazichukua ukaziingiza kwenye mali, basi hasara yake iko inasogea, watanufaika wengi, watapata wengi katika mali zako. Lakini unapokuwa na pesa ukazikusanya pesa zako ukazihifadhi pesa zako, utaishi na amani na utakula kidogo kidogo, utamwabudu Mungu na kichwa kitatulia, na hii pesa yako itakupa heshima yako. Atakuja mtu anahombesha kitu chake, utakichukua unakiuza, unarudisha pesa yako pahala pake. Elewa vitu viwili tofauti. Watu wengi sana wanakimbizana kwenye kuwa na mali, aitwe ana nyumba 30, ana gari 10, ana roli 20. Hivi vinaua usingizi hakuna. Wenye busara wanakaa na pesa zao, wanaitwa wazee wa mipango. Maana pesa yake kila wakati tu anarangua kitu, anauza, anairudisha pale, anakula faida, roho imetulia. Elewa hayo, jaribu insha Allah ujijue, kisha ujaribu kubadili hali yako, uishi salama. Salamu alaikum.